Ni saa 2 kamili usiku siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 8 2022 kutoka Tunduma mkoani Songwe. Shekhe wa mkoa huo Alhaji Shekhe Hussein Ibn Batuza ameongoza baraza la mashehe kwenye ziara maalum kutembelea miradi mjini humo. Baada ya ziara na kikao kizito cha baraza hilo la mashehe, shekhe wa mkoa huo Alhaji Batuza akatoka na maazimio mazito kuhusiana na maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ya kuwataka viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kujiunga na masomo ya BAKWATA Online Academy.
Tumeamua kupitia masomo ya BAKWATA Online, kila kiongozi ahakikishe anasoma ngazi ya mkoa mpaka msikiti, na tumetoa ni mwezi mmoja, kila kiongozi awe amejisajili masomo hayo na awe ameanza kusoma. Ambaye hatofanya hivyo, mimi na baraza langu tutamchukulia hatua kali, na hatua kali ambazo tutazichukua ni kumtoa katika nafasi yake.
Nao wajumbe wa baraza la mashehe wakatoka na kauli ya pamoja kuhusiana na masomo na maelekezo hayo.
Nadhani shekhe wetu wa mkoa amezungumza maneno mazito na ni kwa uchungu, lakini ni kutokana na kasi ya shekhe wetu mkuu Mufti Abubakari Zuberi. Na kama alivyozungumza shekhe, sisi baraza la mashekhe la mkoa tumekusudia kuwa kipaumbele juu ya swala hili la kusoma BAKWATA Online Academy, kwamba sisi wenyewe baraza la mashekhe la mkoa, kwa yoyote ambaye hajaanza masomo haya, basi ndani ya wiki 2 tumejipa muda maalum kwamba ndani ya wiki 2 sisi sote tuwe tumeshajiandikisha kuanza kusoma masomo hayo ya BAKWATA Online Academy. Na kama sisi miongoni mwetu hataweza kuanza kusoma, basi sisi wenyewe tutachukuliana hatua tukiwa ndani humu.
Awali baraza hilo la mashehe mkoa wa Songwe lilitembelea kituo cha Darul Maarif, kituo kimoja kati ya vituo viwili vya Darul Maarif vilivyoko mkoani humo, ambapo alikagua maendeleo ya kazi ya ufundishaji na kuainisha changamoto zinazowakumba.
Nimefika hapa katika Darul Maarif hii iliyoko katika mji wa Tunduma, wilaya ya Momba, nikiambatana na baraza la mashehe mkoa wa Songwe ili kutekeleza agizo la Mheshimiwa Mufti kuhakikisha kila mkoa unakuwa na Darul Maarif. Tayari ndani ya mkoa wa Songwe tuna Darul Maarif ndani ya wilaya ya Mkwajuni, lakini pia ndani ya wilaya hii ya Momba. Sasa tumekuja kukagua na kuangalia namna masomo yanavyoendeshwa hapa. Nikiwa na baraza langu tumegundua kwamba kunahitajika tupate syllabus kutoka ofisi ya Mheshimiwa Mufti ili vijana wakitoka hapa ndani ya Darul Maarif hii iliyopo hapa, basi waende katika Darul Maarif makao makuu taifa. Kwa hiyo tunaomba zaidi ofisi ya Mheshimiwa Mufti iweze kutusaidia tupate syllabus ili masomo ambayo yatafundishwa hapa na ndiyo hayo yanafundishwa Darul Maarif makao makuu. Na hapa pembeni nipo na kadhi, pia mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, pia na mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, na pembeni huku ni mwalimu wa Darul Maarif hii anaitwa Haruna, ambaye anasaidiana na kadhi pamoja na Sheikh Hussein kuendesha hii Darul Maarif.
Naye mwalimu wa Darul Maarif Sheikh Harun akasisitiza kwamba jambo la muhimu ambalo analiomba ni ujio wa mtaala utakaoleta umoja kati ya elimu inayotolewa kwenye vituo vya Darul Maarif na kituo kikuu jijini Dar es Salaam.
Lakini almuhimu kubwa tunaloomba ni kupata syllabus ambayo inayotoka kwa mufti, bimaana namna ya ufundishaji. Maanake masomo yatakayokuwa yanayofundishwa hapa, lakini pia vile vile yawe ndio yanafundishwa na ofisi mkuu ya mufti. Bimaana kijana anapotoka hapa, syllabus ya hapa na ya mufti iwe pamoja, ili hata kuna kama inatokea nafasi ya kijana kuweza kusoma nje, basi iwe amesoma hapa pamoja vile vile na masomo hayo yanaendana na syllabus ya mufti.
Kabla baraza halijaondoka kituoni hapo, Shekhe wa mkoa huo Alhaji Sheikh Batuza aliwasisitiza wanafunzi kufanya bidii kwenye masomo yao.
Utaona ni fahari kubwa ukienda Dar es Salaam kwenye Darul Maarif taifa, ukifaulu pale unaenda nchi za nje. Kwa hiyo mjitahidi kusoma sana ili mpate elimu nzuri Hiyo elimu ndio itakuja kusaidia Uislamu na Waislamu.
Wajumbe hao wa baraza la mashehe wakiongozwa na shekhe wa mkoa huo Alhaji Batuza wakaelekea kutembelea ujenzi wa zahanati ambao tayari jengo limeshasimama, mradi unaofanyika karibu kabisa na soko kuu la mazao la kimataifa mjini Tunduma, ambapo baraza hilo la mashehe halikusita kuwasilisha ombi la waadhimu kwa Waislamu kuwaunga mkono kwenye ujenzi huo.
Tumekuja kutembelea jengo hili la zahanati ya mama na mtoto lililoko hapa Tunduma. Kama ilivyokuwa ada, viongozi kwenda kutembelea miradi mbalimbali ya baraza. Hivi leo tumekuja kutembelea katika zahanati hii kuona ujenzi ambavyo unaendelea, lakini pia tunatoa changamoto kwa Waislamu kuendelea kuchangia kadri wanavyoweza ili kuweza kufanikisha lengo hili. Huu ni mradi mzuri sana ambao utawasaidia Waislamu kwenye kupata huduma ya mama na mtoto iliyokuwa sahihi. Hivyo shima alaikum Waislamu, tunakuombeni popote mlipo, mtoe nguvu zenu kuweza kufanikisha ujenzi huu, hatimaye inshallah zahanati hii iweze kukamilika na iweze kutoa huduma.
Baraza hilo la mashehe likazuru ujenzi mpya wa msikiti mkuu wa Tunduma, ambapo kadhi wa mkoa huo alianza kwa kutoa utangulizi.
Tumefika katika msikiti wa Masjid Jamaa Tunduma kuja kuangalia jinsi ambavyo Waislamu wanajitahidi katika kuendeleza Uislamu mbele.
Baraza la mashehe pamoja na kupongeza watendaji na Waislamu kwa kazi nzuri wanayoendelea kufanya, lakini pia walielekeza ombi kwa Waislamu wa mkoa huo na Waislamu kote nchini na duniani kuendelea kuwapa mkono wa msaada.
Tunahitaji singboard, gypsum, pia tunahitaji tiles za kuweka humu ndani, lakini pia busati liwe la kisasa. Pia tunahitaji madirisha aluminium, lakini pia tunahitaji taa za kisasa. Kwa hiyo hii ni biashara tunawatangazia watu wa mikoa mbalimbali.
Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa ambayo ni michanga kwa Waislamu kwa maana ya kuwa na idadi ndogo ya Waislamu, na ni miongoni mwa mikoa ambayo imewekwa mbali na taasisi nyingi za Kiislamu humu nchini. Na kwa sababu hiyo, shekhe wa mkoa huo ameomba sana taasisi mbalimbali za Kiislamu za kitaifa na kimataifa kuelekeza nguvu zao kwenye mkoa huo wenye Waislamu wachache, misikiti michache zaidi kuliko mkoa mwingine humu nchini, lakini madrasa chache pia. Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Alpolisi Al-Iranji Al-Ubayudi Al-Usongwi Al-Qadiri Al-Azhari, mwandishi maalum wa Samahat Mufti al-Jamhuriya, wa shukran.